Kimetokea kwa ufupi, alafu nini kifanyike?
Kwa majina yangu naitwa Goodluck Peter Mlela, ni mwenyeji wa Tanganyika Packers. Tunachokiomba viongozi wetu, viongozi wa juu watuonee huruma, kwa sababu unavyocheki hivi watu wote hawa wanaye familia wanatutegemea sisi na hatuna ajira nyingine zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunaomba tuwe huru kwa kufanya kazi.
Kilichotokea hapa mpaka mkafyatulia risasi ilikuwaje? Hebu tupitishe kwenye hiyo moment, watu wengi wanaweza kawa wafahamu nini kimetokea.
Yaani ilikuwa tunaendelea na kazi hapa, wakatokea hao askari wakawa wanatuzuia kufanya kazi. Kitu ambacho tumeona tu ni mlio wa risasi baada ya sisi kutawanyika kusambaa. Kwa hiyo hamna, hatujawafanyia fujo wala nini.
Walichukua nini na nini?
Walichukua sururu na mabeleshi wakapakia kwenye gari na watu walichukuliwa wakawekwa kwenye gari.
Na walieleza nini?
Mtu mmoja. Hawajaeleza kitu chochote, ila wamechukua tu, ni kama tunanyanyasika kwa sababu wamekuja hawajataka kusikiliza maelezo yoyote.
Sawa.
Nafikiri inatosha.
Kwa majina naitwa Frank Regan. Naishi mtaa wa CK, kata ya Mwivaro. Hii kata bwana, toka miezi miwili hapo nyuma ajali ilipotokea kwenye shimo lililoko pale linalomilikiwa na Simon Sabuni. Madini wamekuja hapa, mkuu wa wilaya amekuja hapa na viongozi na kamati ya fedha wamefika hapa. Lakini tukasimamishwa tusimame kwa sababu aliyekufa ni mwanadamu. Lazima kwanza tusimame, tufanye mazishi, turudi tena. Lakini baadaye tulipata barua kutoka madini kwamba kwa kuwa sasa hivi ni kipindi cha mvua, tusimame kwanza. Mvua zitakapokatika tutarudi. Basi kwenye ile barua kulikuwa kuna maelekezo mengi ambayo ndio tumeyatekeleza. Kwa mfano kama mnaona kuna vibao. Tumeweka vibao, tumeweka ribbon kuonyesha sehemu hatari hatari, watu wasiingie. Wakaja wakatukagua wakarizika. Tukafuatilia kule ofisini kwao, wakatuambia kwamba oh, ngoja kidogo mje siku ya Jumatano. Tukaenda Jumatano hatupati majibu. Tukaenda Alhamisi tena hivyo hivyo. Mwisho wakatuambia nendeni kwa mkuu wa mkoa. Ukienda kwa mkuu wa mkoa hautaruhusiwa kumuona yule bwana. Tukaambia nendeni kwa katibu tawala. Fika kwa katibu tawala haupati majibu. Maana pia unazuiliwa, hutaingia kumuona yeye. Wakatutoa pale wakatupeleka kwa afisa biashara. Tumefika kwa afisa biashara akatuambia bwana, kinachotakiwa hapa barua zimekuja kweli. Migodi baadhi imeachiwa. Kuna migodi inafanya kazi kama Terat, Muriet kule, Laroi, Kisongo na kule kwa nani hawa Donyosambu kule. Sasa na sisi tukawa tumekaa tu tunafuatilia hapa tumewekeza hela nyingi sana kama unavyoona.
Na sio kwamba hamna kibali.
Ni siku ya leo.
Ni labda pengine inaelezwa kwamba hamna kibali cha
Tuna leseni ya kufanya biashara hapa.
Sawa.
imetolewa lini?
Ilitolewa juzi tu hapo.
Sawa. Kwa
Tulipewa mwaka jana, alafu
Nini kifanyike sasa?
hiyo nini?
maana huwa leseni ya uchimbaji wa mora ni mwaka mmoja.
Kwa mnataka nini? Mnataka nini?
Tunachotaka sisi ni polisi wanatunyima kufanya kazi kwa sababu polisi wameshakuwa wamefanya kama ili ndio ajira yao. Wanazuia magari kule mabarabarani kule na kwa
Wakitoa hela wanaachia.
ukitoa hela unaachiwa, wanakuruhusu, wanakuambia atafanya na usiku. Kwa wale wanafanya usiku kule, polisi wanawaruhusu. Sasa leo tumefanya kazi hapa sisi. Majira hiyo ya mchana hivi wakafika hapa. Sasa baada ya kufika hapa wametawanya tawanya, maana kundi la vijana wakakimbia kimbia. Sasa walipokuwa wanatishia kuwashika ndio ile kupiga risasi. Sasa tukaona tukiendelea kukimbia hawa watakuja watuue.
Haya sasa.
Tukaamua tukasimama wote. Ndio baadaye tulipowabana wakasema kwamba bwana ninyi tukaeni chini tuzungumze. Tukawa tuzungumze nini tena? Wanachotaka ni hela. Mmeuza sana leo. Unaona? Mmeuza sana leo. Na sisi tukamwambia hivi, kama tunatoa hela, tunatoa hela kwa sababu zipi sasa? Tunakupa hela ya nini?
Na kuna watu ambao wako hapa kwa ajili ya kupokea mapato.
Kuna watu wa ushuru. Wao ndio tuwape cha kwao, lakini sio nyie. Kwa hiyo wao wanachotufanyia si kitendo cha kiungwana, kwa sababu watu wanakimbizwa kule, magari yanashikwa, wanatoa 50,000, mwingine anatoa laki, 200,000. Kuna wale kamatwa juzi migodi ya kule, wao wametoa pesa mingi mpaka 800,000 watu wanatoa. Ni kwa hao polisi wanatusumbua kwa njia hiyo. Sasa tungeomba sisi, kwa sababu sisi sio wavamizi. Kazi lazima mtu ufanye, huwezi kuishi tu bila kufanya kazi. Tumesimama hapa miezi miwili mitatu. Wenye mashamba wao wamepuuzia kabisa, wamesema kama ni hivyo acheni ilivyo. Sasa sisi tunaona kama tunataabika, tukaona tuingie huku tufanye kazi. Kwa sababu utaishije mle ndani? Unaulizwa sabuni, unaulizwa chumvi, unaulizwa chochote. Watoto kesho kutwa wanaenda shule, hamna hela.
Haya ndio tunafanya makusanyo yetu, hata kama ni kidogo, lakini ndio tunapangilia tupate mahitaji, watoto wetu waende shule, tuwauguze, tunao wazee kule majumbani. Haya misiba ndio haya tena, msiba ni pesa, hamna pesa, tumekaa tu hivi. Ndio maana tumeamua tuingie huku. Tunaomba serikali yetu ituangalie.
Mimi naitwa Paulo Joseph Kaya, ni mwenyeji wa hapa Moivaro. Kwa kweli tumesikitishwa na jambo ambalo leo tumefanyiwa na jeshi la polisi. Yaani wametufanya kama sisi si wa Tanzania walioko hapa Tanzania. Sisi hapa ndio mahali tunakopatia riziki. Tunakopatia riziki, familia zetu zinateseka. Tunateseka sana. Tukafanya biashara, lakini tukashangaa jeshi la polisi wakafika hapa. Walipofika hapa, baada ya mvutano wakaanza kupiga risasi. Na ganda hili liko hapa. Liko hapa na risasi waliopiga. Sisi tunashangaa kwa nini wanatufanyia hivi? Wanafanya sisi kama sijui ni Wanyarwanda au ni watu wa kutoka nchi jirani. Tunashangaa.
Walipiga risasi ngapi? Na walipiga kumwelekezea mtu au walipiga hewani?
Walipiga risasi kuelekeza pembeni, lakini haijampata mtu yoyote. Na laki moja na ganda hili tumeliokota.
Sababu ni nini ya wao mpaka ikafikia hatua ya kufyatua risasi?
Sijajua wao wanachohitaji ni nini, kwa sababu inashangaa na nasikitika, badala ya kufika hapa wazungumze na wananchi walioko hapa, lakini tunashangaa sisi matokeo yake tunapigwa risasi.
Tutaka tu kufahamu kwamba ni kulikuwa kuna tatizo gani mpaka ikatokea hivyo.
Kwa kweli ndio nanipa hiyo taarifa, labda nifanye ufuatiliaji. Maana wakati mwingine polisi wanakuwa na zile operations zao za kila wilaya. Kwa hiyo inawezekana labda ni wilaya inayohusika, maana yake hizo nyingine ni za unajua hapo mjini tuna wilaya mbili, nafikiri unafahamu. Tuna wilaya ya Muriet na wilaya ya Central. Labda nijaribu kufuatilia kwa sasa, kwa kweli nitakuwa sina la kuzungumzia, labda nifanye ufuatiliaji.
Sawa kamanda, sijui ni
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.